Si kwa uweza wala nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Tunatakiwa tumjue Roho Mtakatifu ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba. Haleluya. Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Niseme ya Mungu Baba. Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi ya tatu ya Mungu. Hapa ni mahali pa muhimu sana. Kuna mafundisho mengi potofu yanafundishwa kuhusu doctrine hii na watu wanaikosea sana kwa sababu watu wengi hawataki kujituma kusoma, hawataki kujituma kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote ninasema ukiwa mwanafunzi wa Kristo unatakiwa kusoma kwa jicho la upembuzi, jicho la upembuzi, a critic eye. Hallelujah. Unaposikiliza hakikisha mambo unayojifunza na unaposoma yawe yanabeba misingi ya maandiko yanayokuthibitishia unachoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tulilonalo kwenye kanisa leo, watu wanafundisha vitu kwa hisia na watu wanafundisha vitu kwa mipangilio yao, na wengine wana makusudi yao, na wengine wametumwa na ajenda za shetani, wanaitumia hiyo hilo Biblia kuweza kufikisha taarifa zao ili vitu viweze kutokea. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokubali kuwa mwanafunzi wa Kristo, you have to dedicate yourself kuwa kama watu wa kanisa gani kwenye Matendo ya Mitume? Beroya. Bwana asifiwe. Yachunguze maandiko. Ndio maana tunasema pata fursa ya wewe kuwa na ratiba yako binafsi ya kusoma maandiko kila itwapo leo. Soma maandiko. Si kwa sababu una mtihani, no. Ni kweli kwamba utakuwa na mitihani ya maisha, unatakiwa kuwa na ufahamu wa namna gani upenyeze, utoboe. Na hiyo inakuja kwa kusoma maandiko. Kama usomi maandiko, wewe sio mwanafunzi mzuri. Mwanafunzi mzuri ni yule anayesoma notes zake ili mtihani ukija anafaulu. Na usomaji wakati wa kufanya mtihani, performance lazima iwe na shida. Kesho ndio mtihani, mtu ameanza kusoma, hakuna kufaulu. Waulize wanafunzi watakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu tunakiita revision. Revision. Maneno ya Kiingereza. Revision. Kuona tena. Kuona tena Kiswahili chake. Revision, kuona tena. Kuna neno re maana yake kurudia. Alafu kuna neno vision, kuona. Revision. Hii wanafunzi inatakiwa msikie, ni muhimu. Nikiwa nafundisha wanafunzi wanaambia hivi vitu. Revision. Bwana asifiwe. Revision inafanyika kuona tena. Kama ingekuwa ni tafsiri ya kawaida, isiyo tafsiri ya BAKITA ya Kiswahili cha sahihi, ni kufanya marudio, ni kufanya marudio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio tafsiri rasmi, lakini tafsiri rasmi ni kuona tena, revision. Bwana Yesu asifiwe. Naweka msingi ili nikwambie ninachotaka kukwambia. Sasa mwanafunzi anapofundishwa darasani, ukimaliza kutoka kwenye darasa lolote, darasa lolote kwenye maisha ulionayo, Bwana Yesu asifiwe. Ukifika tu nyumbani kwako au hostel au wapi, pata muda uone tena ulichokuwa umekiona wakati mwalimu anafundisha. Pata muda uone tena. Ukiona tena unakuwa na kumbukumbu ya hali ya juu. Bwana asifiwe. Wakati utakapoulizwa au utakapotakiwa kutoa ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na kumbukumbu ya hali ya juu. Ndivyo akili ya mwanadamu ilivyoandaliwa. Inatamani ione tena, kwa sababu pressure ya darasani inaweza kuwa kubwa, usicatch up na kila kitu, usifuatane navyo vyote, lakini utakuwa na fursa ya kuandika na kufuatilia. Wakati nasema maandiko, unaweza ukawa hata hujafika huko unaandika. Bwana asifiwe. Lakini ukitoka hapa ukaenda na ile notebook yako ukakaa, ukaanza, ndio Beroya sasa hao, ukaanza kurudia, utakuwa unaona tena, utapata kitu cha ziada ambacho kitajenga maisha yako. Lakini shida itakuja pale ambapo unakutana na mitihani ya maisha, ndipo unanyanyua notes au Biblia kuanza kusoma. Nakumbuka pastor alisema kuna maombi fulani hivi, kuna maombi ya kupiga, ya kudondosha, sio ya kufanya nini. Anakumbuka alisema kuna wakati fulani tafuta, unafungua daftari nzima hamna, huyaoni. Sasa umepanic yako mahali fulani, umesha panic sasa. Huko unatafuta hamna. Unamtumia mwenzako message naye ni kama wewe hamna. Anasema sikumbuki, nakumbuka kama notes niliandika yeye, lakini niliandika kichwa cha habari nikaanza kusinzia. Kama nikawa nasinzia hivi, afu kule niliandika kama point ya 4. Katikati ni gap, kumeandikwa point za mwishoni zile ya 4 na ya 5. Huku juu hakuna. Hebu geukia jirani yako, hivi unakuwa gepo kanisani kweli wewe? Kanisani sio mahali pa kuzurula. Bwana asifiwe.
Mmesikia mtumishi wa Mungu hapa amewaambia, Mr. Rosario amewaambia kuwa hatamani akija kanisani atoke kama ameenda kwenye sehemu ya kutembea. Ni bora usije kabisa. Ni bora usije kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu unakuwa umepata hasara. 4 hours, masaa 4 hapa, na kama sana leo tunaweza kwenda zaidi. Upo tu, umekuja tu kuwakilisha upo. Kwamba Pastor Joel labda pengine akuone umekuja. No, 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 no. Usifanye hivyo vitu. Hatuko kwenye level hiyo. Bwana asifiwe. Tunaandaa jeshi. Bwana asifiwe. Tunaandaa watu watakao fanya tofauti ili Yesu atukuzwe katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Muhimu sana sana sana. Kwa hiyo unapokuwa kanisani akili yako yote iwe hapa. Kwa sababu unapata vitu vitakavyokupa nafasi ya kuweza kutoboa. Changamoto zikija una ufahamu wa kujua nini kifanyike wapi. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Sasa wanafunzi mshike hiyo. Mnafeli mitihani sana kwa sababu huwa mnasoma wakati mitihani imetangazwa. Hapo ndipo shida ilipo. Unamkuta mtu anaanza sasa kusolve hilo swali hilo sasa. Anataka kukariri sasa. Sasa kinachofuata ni kwamba atashika baadhi ya vitu alafu kuna mahali vitakuwa havipo. Akiingia kwenye mtihani anakumbuka, anakumbuka, anakumbuka mpaka mahali fulani alafu vitu vinakata. Kwa sababu akili umeizidishia ule uwezo wake wa kawaida wa kila siku. Bwana asifiwe. Akili ina uwezo wake wa kila siku. Uwezo wake kabisa. Ukizidisha tu ina burst, haishiki tena. Unakuwa unailazimisha kama punda. Mmenipata wapendwa? Ukiweza hii umeweza. Ukitoka darasani nenda kasome, hujaelewa, mfate mtu aliyeelewa siku hiyo hiyo. Fanya discussion naye. Elewa. Imetoka hiyo. Rudi pitia mwenyewe, lala, nenda madarasa mengine. Siku mtihani ukija, wakati wa kusoma unapitia tu hivi. Unaangalia, ni ile ni nini, ukinua kichwa mwenyewe, uko na kikaratasi pembeni, unavirudia vitu, vinatiririka vyenyewe. Usomaji wako unakuwa mwepesi sana. Mtihani lazima uunyuke, yani lazima uupige. Kanuni rahisi, lakini sasa uko busy na mishemishe zisizokuwa za msingi. Uko kwenye WhatsApp, uko kwenye Instagram, uko kwenye nini, throughout masaa 5 6 mwanafunzi. Wanafunzi wamenisikia. Haleluya. Alafu nataka upate A, vipi unapataje A? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Matendo ya Mitume sura, tumesema kitabu cha kusoma mwezi huu ni Matendo ya Mitume. Mnakumbuka? Wale mlisoma ile message, si kama wote mnasoma. Saa zingine wengine mnapokea message ya pastor, amsomi, mnaangalia tu, pastor atakuwa anasema maombi, unaacha. Bwana asifiwe. Na kuonya sana na kusii. Simu mbili za kupokea haraka sana ni za watu wawili, watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza, alafu anafuata wengine. Simu tatu. Ya kwanza kama una mchungaji, hiyo ni simu ya muhimu sana. Hilo linaingia kwenye group la watu wa kwanza wa kupokea simu. Ikipigwa simu ya mchungaji wako kokote uliko, fanya utaratibu uipokee. Inawezekana unapewa taarifa fulani ya muhimu sana ya kiroho ya kuokoa maisha yako kwenye hicho kitu unachokikimbilia kwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ipokee. Ni afadhali ujue kama sio simu ya dharura, umwambie pasta, niko kwenye kikao au niko kwenye nini, nitakupigia nikitoka. Kama sio jambo la nini. Lakini kuiacha tu sio sawa sawa. Simu ya baba yako mzazi au mama yako mzazi ni simu ya muhimu sana, hata uwe kwenye kikao gani. Mmenielewa? Pokea hiyo simu, muulize mama, hivi umesema kuna ni salama? Hii simu sio ya dharura, sio ya dharura. Mama, naomba baada ya masaa mawili nakupigia tuongee. Kata simu. Bwana asifiwe. Muhimu sana. Simu ya mke wako na watoto. Kama watoto wanapiga simu, piga, pokea simu hiyo. Haleluya. Muhimu. Ni lazima umsikilize, kwa sababu usiposikiliza kuna changamoto. Nilisikia Mwalimu Mwakasege alikuwa anasema mwanae alimpigia simu Joshua yule aliyelala wakiwa kwenye mkutano, akamwambia baba, nina shida na jambo nataka tuongee. Mwalimu alikuwa anakwenda kwenye mkutano, nafikiri kwenda kwenye mkutano, alikuwa anafanya maandalizi ya mkutano. Akamwambia sasa nikitoka kwenye mkutano nitakupigia tuongee vizuri, hamna shida. Wameongea sasa, he's gone. Amerudi, kijana ameshaondoka. Mmenisikia? Haleluya. Maana yake ni kwamba kuna simu ni za muhimu sana kuzipokea. Sijaribu kusema kwamba mwalimu alikosea, saa ya yule kijana ilikuwa imefika kutangulia mbele ya haki. Bwana asifiwe. Ila nakupanga ule umuhimu wa zile simu. Mmenielewa wapendwa? Haleluya. Muhimu Sana. Imepigwa simu, umetumiwa message na mchungaji, baba yako au grupu la watu wote. Hata kama simu yako ina message 700, soma kwanza hizo message. Hizo ni simu za kwanza kusoma. Bonyeza, anza nazo. Zina taarifa ambazo zinakuhusu wewe moja kwa moja. Mmenipata wapendwa? Haleluya. Amen. Haya. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, wa 5. Nani amefika huyo?
Biblia inasema Matendo sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Kwa nini Anania shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Endelea. Amemtaja Roho Mtakatifu. Twende.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Hukumwambia uongo mwanadamu bali nani?
Mungu.
Mara ya kwanza amemtaja nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Amekuja kutuambia aliyekuwa anamtaja ni nani? Roho Mtakatifu ni nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wana panic sana wakisikia Roho Mtakatifu, wanaanza kuona mwingine mpaka akasema they are three. Yani alikuwa anauliza mtumishi mmoja mpaka akasema, alivyouliza maswali mengi sana akasema they are three, wako watatu. Nikaona stamina yake imeyeyuka ghafla. Ndio maana tusome maandiko. Hawa sio watatu bwana, ni mmoja, ila ofisi zake ni tatu. Haleluya. Haya, kabla tujasoma andiko jingine, ngoja nikupe mifano rahisi ya kibinadamu itatusaidia. Kuna kitu kinaitwa yai, yai, egg, wazungu, egg, yai. Si mnalifahamu? Lile tunakaanga, tunakula chips yai. Msile sana chips mayai. Bwana asifiwe. Msile sana chips mayai. Tutakuja tu na madarasa ya afya hapa. Msile sana chips mayai. Sikatai msile, ila msile sana. Haleluya. Kama unaweza pata ya kienyeji, safi sana. Sasa yale mayai watu wanaangaliana, wazee wa kula chips mayai. Ndivyo wagusa watu. Tunaona watu wanachekiana hivyo. Ukipata njaa, ni kama nikipata chips mayai hivi. See, pazuri sana hapo. See. Mumsamee mchungaji bure. Kazi ya mchungaji ni kuwasaidia wanae ili wasiharibikiwe. Kwa sasa kama mengine yatakuwa yanasema, pastor sasa ameanza mambo yake. Muende tu na mimi hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yai lina vitu vitatu ndani yake. Ni kitu kimoja lakini vitu vitatu ndani ya yai. Yai lina lile kitu kinaitwa kaka. Linaweza mara nyingi ni jeupe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kaka. Bwana asifiwe. Sijui Kiswahili chake ndio hivyo. Mimi nimekulia kwenye vernaculars, lugha za kijamii. Kwa hiyo wakati mwingine nachanganya vitu vya kijamii, msinichoke. Bwana Yesu asifiwe. Kaka, lile kaka la juu ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni ule ute wa njano. Kwa Kiingereza unahitaji mwalimu? Mtatusaidia wale mlienda shule. Ute ule wa njano, wazungu. Egg yolk. Unaona? Niambia na watoto wameenda shule. Hata kama sikusoma nina msaada. Sasa una watoto shauri yako. Haleluya. Egg yolk. Kama hujui Kiingereza pata msamiati. Ndio tunapojifunza Kiingereza. Egg yolk. Haleluya. Alafu kuna kuja kile kidude cha njano. Wazungu mjiandae. Kile kidude cha njano, sio kinaitwaje? Kinaitwaje wazungu? Angalieni dictionary. Kile kidude cha njano kile. Haleluya. Ni cha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Yai ni lipi? Katika hivyo vitu vitatu, yai ni lipi? Yai ni lote, safi. Mwingine? Hamna pastor. Yai ni egg yolk. Kale kadude keupe keupe kale. Hapana. Pastor unajua nini? Kile cha njano ndio yai. Utakuwa umechanganyikiwa. Kinakuwaje cha njano bila kaka na ule ute mweupe? Bwana Yesu asifiwe. Ukamilifu wake ndio yai. That's how God is. Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukaseparate, wanashirikiana ili kukamilisha jambo moja. Ni nafsi tatu lakini zinakamilisha jambo moja. Tunaelewana vizuri? Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Watu wengi huwa wanajiuliza kivipi, mbona Mungu hatumuoni? Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu namna hii. Mungu ana nafsi tatu. Ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba ni ofisi, hatuwezi kufundisha vyote, tunataka tumege kwenye sehemu ndogo ya Roho Mtakatifu, lakini nakupa upana ili uweze kuelewa, nikianza kusema usiwe unachanganyikiwa. Mungu Baba ni ofisi ya utawala, administrative office, inayotawala shughuli zote ziende namna gani. Ofisi ya utawala, ndio maana inaitwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba. Tunayo maandiko mengi kwenye ushahidi juu ya hilo. Sema tukianza hivyo hatuwezi kufika tunakoelekea. Lakini cha pili, kuna kitu kinaitwa Mungu Mwana, nafsi ya pili, Mungu Mwana, ambayo ni ofisi ya ukombozi, ofisi ya wa mwanadamu. Haleluya. Ndipo tunampata jina Yesu hapo. Haleluya. Jina Yesu, ofisi ya ukombozi. Ya tatu anaitwa Roho Mtakatifu, ofisi ya nguvu, power. Mahali popote unahitaji vitu vya maajabu maajabu, lazima uiconsult hiyo ofisi, lazima uifuate hiyo ofisi. Usipoifuata hiyo ofisi unakosa uhalali wa kufanya unachotaka kufanya kwenye swala la ufalme wa Mungu kwa nguvu za Mungu. Mmenipata vizuri? Sasa Mungu anafanya kazi kwenye ofisi hizo ili kuweza kutuendesha sisi. Mimi hapa unavyoniona niko mara tatu. Huyu unayemwona nje ni kitu cha kwanza. Bwana asifiwe. Alafu mimi halisi ni roho. Mimi halisi ni roho. Ninaishi kwenye hii nyumba. Hii nyumba ambayo mmeipa jina Joel. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nina kitu kinaitwa nafsi. Nina kitu kinaitwa nafsi. Mimi niko mara tatu. Ndio maana mimi nafanana na Mungu. Tumeelewana vizuri? Na yote ina ushahidi kwenye maandiko. Sasa tunapozungumza kuhusu Roho Mtakatifu, ni ofisi ya nguvu. Ni Mungu yule yule aliyeko kwenye ofisi ya utawala. Mungu yule yule aliyeko kwenye ofisi ya ukombozi ni Mungu huyu huyu aliyeko kwenye ofisi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anachokifanya, anatoka kutokana na majukumu ya ofisi husika. Tumeelewana? Akiwa kwenye utawala, he moves like mtawala. Akiwa kwenye ukombozi, anakuwa kama mkombozi. Haleluya. Alafu power, Roho Mtakatifu. Tumeelewana vizuri? Hii ni shule ya muhimu sana. Haya ni mafundisho wanafundishwa kwenye vyuo vya theolojia kwa muda mrefu sana, na kuna ubishani mwingi wa mafundisho, lakini hii mafundisho haya ni sahihi zaidi kwa sababu nimeyafanyia uchunguzi wa kina. Haleluya. Nimefanyia uchunguzi wa kina. Sasa Roho Mtakatifu ni ofisi ya nguvu. Mahali popote unataka mambo ya kiungu yatokee, the supernatural to be real in your life, lazima ofisi hii ihusishwe. Isipohusishwa, huo utendaji wa kazi una shida, utakuwa umeingiliwa tatizo. Ndio maana tuna mwezi ambao tutakuwa tunachambua kuona Roho Mtakatifu anaweza kaenda na sisi vipi, na tukaona namna gani tunaweza kumtumia ili tuweze kuona ishara na maajabu kwenye maisha tuliyo nayo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu yule yule, ni Mungu huyo huyo, ila kwenye ofisi. Mimi ni Joel, mimi ni mchungaji. Nikiwa hapa ninawachunga. Haleluya. Nikiwa hapa sio kama ninavyokuwa mahakamani kama wakili. Mmeelewa? Ukija mahakamani unasema nikufanyie deliverance, sitakukubalia, nitakufukuza. Kwa sababu kwanza ni court contempt. Tunasemaje kwa Kiswahili? Ni kuidharau mahakama. Court contempt, na ni kosa kabisa, wanakufunga na hukumu yake ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukinikuta pale nimeweka tai yangu vizuri, nime nini? Safi, nimekaa, nimeshika vitabu na zile sheria nazo pale, namtetea mtu. Baba, hapana, nasikia vibaya kabisa. Nifanyie tu deliverance hapa hapa. Nakwambia hapana. Haiwezekani. Haiwezekani. Mmeona? Ni mimi huyo huyo. Ni mimi huyo huyo, lakini niko kwenye ofisi nyingine. Ukijaribu kutaka kuipindua utaharibu utaratibu. Mnanielewa ninachokizungumza? Haleluya. Fikiria mimi ningekuwa kiongozi wa chama.
La cha siasa, labda ni mwenyekiti wa chama cha siasa fulani, si ndio? Niko kwenye kikao cha chama cha siasa, alafu mtu anaibuka anasema, tunajua ni mchungaji, sasa ndugu yangu fanya deliverance hapa, naona kama nimevamiwa na kitu fulani sikielewi. Haiwezekani. Hizi ni ofisi tofauti kabisa. Tukifika hapa tukaanza kusema tunatia hukumu za kisheria kuwafunga watu wanyongwe, nyie wote hapa mtanikimbia. Mtaanza kusema pastor amerukwa akili. Uongo. Ila mimi huyu huyu niko kwenye hizo ofisi zote. Kwa hiyo inategemea ni wakati gani naenda kufanya kazi kwenye ofisi gani. That's how God works. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting it? Bwana Yesu asifiwe. Mnapata? Hallelujah. Kwa ufupi sana, tukienda namna hiyo unaweza ukapata mifano hiyo rahisi. Kuna mifano ya jua jinsi ambavyo lina operate. Iko mifano mingi ambayo tunaweza kuitumia hapo ikatusaidia kuweza kufika tunako kwenda. Kwa hiyo jua, tunapomzungumza Roho Mtakatifu tunamzungumza Mungu mwenyewe. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, basi Bwana ndiye Roho. Basi Bwana ndiye, lakini palipo Roho wa Bwana hapo ndipo pana uhuru. Bwana ni nani? Uthibitisho mwingine. Haleluya. Uthibitisho. Kwa tunapomzungumza Roho Mtakatifu, na uangalie hiyo roho iliyoandikwa, sio roho ndogo, ile herufi ndogo, ni roho kubwa. Maana anazungumza Roho Mtakatifu. Sio hii roho hizi unaziona za tunakemea toka zinakimbia. Tunazungumzia Roho Mtakatifu. Bwana ni nani? Ni Roho. Haleluya. Kwa hiyo kwa ufupi sana ningeweza kukuambia hivyo ili uweze kujua hicho kitu ni cha muhimu, kujua Roho Mtakatifu ni nani, ili unapotembea katika maisha haya na uone jinsi anavyofanya. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, hapo ndipo tunaona udhihirisho wa ofisi ya Roho Mtakatifu. Mungu anakuja kwa sura ya Roho Mtakatifu, anashuka nguvu zisizokuwa za kawaida. Nasema mtakaa mtasubiri na nguvu zitawaijia juu yenu kabla hamjaenda kwenye kokote kule. Sura ya pili tunaona vitu vya ajabu vinatokea, hata kila mtu anashangaa, eneo lote limetikiswa, power, nguvu zisizokuwa za kawaida zikashuka. Udhihirisho wa ofisi ya Roho Mtakatifu ikiwa kazini, udhihirisho wa Mungu katika ofisi ya Roho Mtakatifu vikifanya kazi kwa namna ambayo hukuwahi kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanipata vizuri? Hallelujah. Amen. Leo na ndio mfululizo wetu kwenye mwezi huu kwa ibada za Jumapili. Katikati tutakuwa na mfululizo mwingine. Fahamu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anavyoweza kusababisha mambo ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Nataka nitembee kwa haraka kidogo, alafu tuingie kwenye kumsifu na kumchezea Bwana. Fahamu Roho Mtakatifu anavyoweza kusababisha mambo ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Roho Mtakatifu anavyoweza kusababisha mambo ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Oh Jesus, hallelujah. Ya kwanza, hutupatia uwezo wa kupigana na adui zetu. Hutupatia uwezo wa kupigana na adui zetu na kuwashinda kwa kuangamiza kabisa kwenye maeneo yetu yote ya maisha. Roho Mtakatifu hutupatia uwezo, na sio tu uwezo wa kiungu, wa kupigana na adui zetu wote, na tunawashinda kabisa. Tunawashinda kabisa na kuangamiza kabisa kwenye maeneo yetu yote ya maisha. Tupatie uwezo. Oh Jesus. Samueli ya kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Samueli ya kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo Samuel akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta katikati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamwijia Daudi kwa nguvu hata siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama.
Alipopakwa mafuta, nachokiwinda ni nini? Ishara ya Roho Mtakatifu ilikuja juu yake. Daudi alijawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuja juu ya maisha ya Daudi kwa namna ambavyo hakuwahi kuona tena. Na baada ya Roho Mtakatifu kuja juu ya maisha ya Daudi, tunaanza kuona mambo yasiyokuwa ya kawaida yanaanza kutokea. Mambo ya kiungu kwenye maisha ya Daudi. Mchunga kondoo, kijana mdogo sana, kijana mdogo sana. Katika kusoma yangu nimefuatilia nikagundua Daudi wakati anapakwa mafuta alikuwa na miaka chini ya 13. Alikuwa na miaka chini ya 13. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na miaka chini ya 13. Najuaje? Ukisoma kwenye Numbers, kwenye Hesabu sura ya kwanza mstari wa 3, watu waliokuwa wanaruhusiwa kwenda vitani, watu waliokuwa wanaruhusiwa kwenda vitani ni wale watu tu waliokuwa wana miaka 20. Ndio waliokuwa wana ruksa ya kuruhusiwa kwenda katika jeshi kupigana. Ni lazima uwe na miaka 20. Ndugu yake Eliabu, kaka yake mkubwa wa kwanza, ndugu yake Jonadab, ndugu yake Shama, walichukuliwa wakawa wanajeshi wa Israeli. Walikuwa wameshafikisha miaka 20. Hii inaniambia Daudi alikuwa chini ya miaka hiyo. Huo ni ushahidi wa kwanza unathibitisha Daudi alikuwa chini ya miaka 20, maana yake 19 kurudi chini. Lakini ushahidi mwingine wa maandiko kama hiyo sura ya 17 mstari wa 33, anazungumza Sauli, anamwambia huwezi ukaenda kupigana na Goliati kwa sababu Goliati amepigana toka akiwa kijana mdogo, amepigana toka akiwa mtoto, amepigana kwa muda mrefu, wewe bado ni kijana. Tafsiri za Kiingereza zimetumia neno youth, kijana. Bwana asifiwe, youth. Sasa mtu anayeitwa youth kuanzia miaka 13 tunawaita teenager. Teenager ndio wanaangukia kwenye teen. Bwana asifiwe, teenagers. Bwana asifiwe, kuanzia 13. Ukienda ukiqualify kutoka 13 kwenda 18 ndio unakomaa kuonekana kama kijana. Kwa lugha rahisi ni kwamba Daudi alikuwa hajafika huu umri. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushahidi mwingine wa maandiko unatuambia Daudi alikuwa chini sana, kwenye miaka ya chini kabisa ya 13. Na wengine wana qualify wanasema ilikuwa ni 13 mpaka 16. Kwa hiyo alikuwa bado ni mtoto, kama hata kwenye sheria za nchi yetu ni mpaka uwe na miaka 18. Haleluya. Akapakwa mafuta, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa nguvu sana. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa nguvu sana. Tunaanza kuona mambo yasiyokuwa ya kawaida kwa Daudi. Sura ya 17, sura ya 17 hiyo ambayo tumeisoma, mstari wa 13 hadi 36. Daudi anatoa CV yake, anatoa wasifu wake kwa mfalme Sauli. Anamwambia, ndugu yangu, mimi huyu jamaa anayewatukana wa Israel ninakwenda kumshughulikia leo, wala usiwe na wasiwasi hata kidogo. Akamwambia, kijana, wewe ni mdogo. Alikuwa amekwisha kumwambia wewe bado mdogo, utaenda kumshughulikia namna gani? Nielekeze vizuri, sijakuelewa. Akasema, mimi nikiwa porini nachunga kondoo, walikuja dubu na wakaja simba, nikawanyonga kwa mikono wangu na kuwanyang'anya mifugo waliokuwa wanataka kuila. Ni kijana mdogo mwenye miaka 13, 14, 15 aliweza kufanya namna hii akiwa porini. Si ajabu huyu atakuwa na kitu cha ziada. Lakini Sauli hakujua kilichokuwa kinafanyika ndani ya Daudi ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake kwa nguvu sana. Haleluya! Mambo yasiyokuwa ya kawaida yaliyo nje ya uwezo wa mwanadamu yalikuwa yanafanyika na Daudi. Mchukue mtoto mwenye miaka 15 au 13 leo, kampelekee simba akutane naye, uone nini kitatokea. Ndio ujue ya kuwa kulikuwa na kitu cha ziada alikuwa nacho Daudi. Kuna mtu ananisikia anachokizungumza? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Sauli kusikia namna hiyo, haleluya, baada ya Sauli kusikia namna hiyo, tunamuona Daudi anaamsha majeshi kwenda kukutana na Goliati. Mstari wa 45 hadi 54, Daudi anakutana na Goliati. Goliati anacheka kwa kicheko kikubwa. Lilikuwa jitu kubwa lenye futi 12 ambalo limefunikwa kila sehemu. Macho yake tu ndiyo iliyokuwa yanaonekana, hakuna sehemu nyingine ya mwili wake unaonekana. Linacheka, linasema, mtoto wewe. Lilimita kabisa, wewe mtoto unaenda wapi? Unaenda wapi wewe? Unakuja na fimbo na kombeo, unafikiri unakuja kupigana na mbwa hapa? Naambia mimi na uwezo wa ajabu. Israeli wamechanganyikiwa, wanatuletea watoto kupigana na watu wazima. Hatakuwa hawana akili timamu hawa vipi? Baada ya kuwatukana wameogopa, sasa wanaletea mtoto. Jamani, nafoka linatukana.
Anatukana. Daudi akainuka. Amen. Usicheze na mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Usicheze na mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu. Daudi akamwambia, wewe usiyetahiriwa, uliyemtukana Mungu wa majeshi ya Israeli, nakwambia leo ya kuwa nitakupiga na nitatumia mpanga wako kukata kichwa chako, nawe utaanguka, majeshi yako yatakuwa watumwa wetu. Jamaa limesimama linashangaa, linasema huyu dogo vipi? Huyu dogo namna gani? Huyu hakuwa dogo, ndani yake alikuwa na kitu cha ajabu kinaitwa Roho Mtakatifu. Hallelujah. The Holy Spirit power was upon him. Kuna mtu ananisikia anachokisema? Goliathi akawa anashangaa akisubiri kuona bwana mdogo anataka kufanya nini. Likawa limezungumza, limezungumza. Daudi hakupoteza muda, akaingiza mawe jiwe kwenye kombeo lake, akalizungusha. Jamaa likiwa linashangaa. It takes the power of the Spirit of God. Inachukua nguvu za Roho Mtakatifu kudili na adui zako, kuwanyamazisha kabisa. Haijalishi ni silaha gani utatumia, lakini ule uwezo wa kiungu ulioko juu yako wa Roho Mtakatifu utawanyamazisha kimya. Haleluya. Goliathi akashangaa, jiwe lilikuja likaingia mahali palipo wazi, naye akaanguka kwa kishindo kikubwa. Boom. Wamisri hawakuelewa nini kimetokea. Mara ghafla Waisraeli ambao walikuwa hawajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wamekaa wamejifunza kwa triki za kijeshi, walioogopa siku 40 wakitukanwa na Mungu anatukanwa, wamenyamaza kimya, hakuna wanachoweza kufanya. Biblia inasema Daudi aliyekuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu akaliokoa jeshi la Israeli. Na Biblia inasema baada ya kumpiga akaanguka, Daudi akakimbia, kijana mwenye miaka 13, 14. Fikiria huu uwezo, fikiria hii akili alikuwa anaipata wapi? Akaenda akachukua upanga akakata kichwa la jitu lililokuwa limetesa wa Israeli kwa muda mrefu. Nimekuja kuambia kwa jina la Bwana wa majeshi, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Nasema hakuna adui atakayekuzuia katika jina la Yesu. Nasema hata awe na muonekano wa namna gani, naona ukimnyamazisha katika jina la Yesu. Nasema mapepo watakimbia bila kukimbizwa katika jina la Yesu. Nasema waliozoea kukuloga hawatakuloga tena katika jina la Yesu, kwa kuwa Roho wa Bwana yuko juu yako, si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Saa yetu imefika. Yatosha, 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 yatosha. Daudi akaliangusha lile jitu. Wafilisti wakapanic, wakaanza kukimbia. Waisraeli walipoona wakaona hii ni fursa, nao wakaanza kukimbiza, wakateka nyara na kuangamiza Wafilisti waliokuwa wanakimbia. Nini siri iliyokuwa juu ya Daudi? The power of the Holy Spirit. Nguvu za Roho Mtakatifu zinapokaa juu ya mtu, mambo yasiyokuwa ya kawaida yanaanza kutokea. Ule ubinadamu juu ya mtu unapotea, anakuwa sio binadamu tena, kunakuwa na kitu cha ajabu kinafanyika na yeye. Kwa sababu ukifikiria mtoto mwenye miaka 14 amewezaje kutamka mambo yote yale na ule ujasiri wa kukutana na jitu lililosumbua wajeshi ya watu waliojifunza muda mrefu, na yeye ametoka kwenda kuzungumza? Lazima kulikuwa na kitu cha ziada ambacho wengine hawakuwa nacho. Na hiki kinachokizungumza ndiye huyu ninayekupa habari zake, anaitwa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. I can feel power. Hallelujah. Hallelujah. This is our ear. Hallelujah. Supernatural is real. Mambo ya kiungu ni halisi. They are real. Hallelujah. Na tutayaona kwa mkono wa Roho Mtakatifu mwezi huu mpaka mwisho wa maisha yetu katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 hadi wa 6. Naomba unisomee hapo haraka. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 hadi wa 6. Oh Jesus. Maso pradia.
Waamuzi sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 16. Biblia inasema, ikawa kwa siku ya saba wakamwambia mkewe Samsoni, mbembeleze mumeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, tusije tukakuteketeza moto wewe na nyumba ya baba yako. Je,
Sura ya 14 mstari wa 5 na hadi 16.
Mstari wa 5.
Biblia inasema, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamgurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi.
Hata ukiishia hapo. Biblia inasema Samson alikuwa anakwenda na wazazi wake, na ghafla akakutana na mwana simba. Haleluya. Na Biblia inasema Roho wa Bwana akapita, akamove juu yake, akaja juu yake kwa nguvu. Akakutana na mwana simba. Yuko simba ungurumaye akitafuta mtu kumpasua. Yuko simba na unguruma kutaka kuua ndoa yako, kuua biashara yako, kuua mahusiano yako. Yuko simba shetani anatafuta kutaka kuchukua roho yako. Inachukua mtu aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Inachukua mtu anayetembea na Roho Mtakatifu vizuri, ndiye anayeweza kumhimili. Samson akamshika simba, akampasua chana chana, na hakuwapa taarifa wazazi wake. Nini ninachojaribu kusema? Adui zetu wanaweza kupigwa na kusambaratishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Moja ya kitu Roho Mtakatifu anafanya kwenye maisha yetu kwa nguvu zake, anatupatia nguvu za namna ya kudili na adui zetu. Kila adui anayekuonea inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ziwe kazini. Haleluya. Ninaona mwezi huu watu wakikatika, wakisambaratishwa kwa namna isiyokuwa. Adui zako hutawaona tena katika jina la Yesu. Nasema hutawaona tena katika jina la Yesu. Nasema utasema neno nalo litakuwa katika jina la Yesu. Nasema utaomba na maombi yako yatashusha moto katika jina la Yesu. Nasema utasema na Mungu atainuka atakutetea katika jina la Yesu. Nasema ziko nguvu zitaachiliwa na hakuna atakaye kuhimili tena. Supernatural. Haleluya. Mambo ya kiungu. Kwa hiyo kaa ukitulia na ukijua ya kuwa it's our hour. Ni saa yetu. Haleluya. Ya kuthibitisha tunaye Mungu au Mungu hatuko naye. Na habari ni kwamba yupo ndani yetu. Haleluya. Tunatakiwa kumchochea aweze kusababisha nguvu ziendelee kutokea na kufanya maajabu kwenye maisha yetu. Haleluya. Na hii itatokea kuanzia mwezi huu na kuendelea katika jina la Yesu. Nasema utake usikubali, utaona maajabu yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Nasema utaona maajabu yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Nasema utaona maajabu yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Nasema utaona maajabu yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Maajabu yasiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Namba 2. Roho Mtakatifu, fahamu Roho Mtakatifu anavyoweza kusababisha mambo ya kiungu kwenye maisha yetu, maisha ya mtu. Namba 2, hutufundisha nini cha kufanya katika nyakati zote za maisha. Hutufundisha nini cha kufanya, nini cha kufanya ili athibitishe maajabu ya kiungu. Hutufundisha nini cha kufanya. He is a teacher katika maeneo yote ya maisha yetu. Hutufundisha kwenye nyakati zote. He is a teacher. Na anapofundisha, mafundisho yake yana utukufu mkubwa, yana utukufu mkubwa, yana mambo ya ajabu. Oh Lord, masho brother. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Tafadhali soma.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Huyo Roho Mtakatifu atatufundisha yote. Ni mwalimu, atatufundisha. Na mafundisho anayotufundisha sisi nyakati zote ni mafundisho ya kuweza kutupatia faida. Na kwenye hayo mafundisho kuna kuwa na mambo ya kiungu, supernatural, vitu ambavyo vitatokea, vitafanya tofauti kwenye maisha tunayoishi. Mnanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 12 mstari wa 12. Luka sura ya 12 mstari wa 12. Twende.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kufanya nini?
Kuyasema.
Yes. Wakati una changamoto, haujui nini cha kufanya, usipanic. Mtu akiokoka, Roho Mtakatifu anaingia kwenye maisha yake. Tunaelewana?
Hamjui ya kuwa ninyi hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Mnafahamu haya maandiko? Haleluya. Anakaa ndani yenu. Anakaa ndani yenu. Yuko ndani yetu kama umeokoka. Sasa una panic nini? Wakati changamoto zinapoinuka, unatakiwa kujua namna gani ya kumchochea Roho Mtakatifu aachie nguvu za kiungu, aachie supernatural zitokee, aachie ile nguvu yake isababishe mambo ya kiungu yatokee kwenye maisha yako. Na hii moja njia anayotumia ni kwa kutufundisha, teaching us. Hallelujah. Lessons. Atakwambia nini cha kusema saa itakapofika. Atakwambia nini cha kusema. Hallelujah. Atakwambia nini cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Ngoja nikusomee. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Na wala si uongo. Na kama mlivyo yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Mafuta, the Spirit of God. Hallelujah. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anatufundisha, anatufundisha, anatufundisha. Lile andiko ninalolipenda linasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema mambo ambayo jicho halikuwahi kuona, sikio la mwanadamu halikuwahi kusikia, moyo wa mwanadamu haukuwahi kupokea, yaliyohifadhiwa ndani, yaliyohifadhiwa kwa ajili ya wale wanaompenda Mungu, yatafunuliwa kwenu na Roho Mtakatifu. Yatafunuliwa kwenu na kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha mambo ambayo jicho halikuwahi kuona, ndio mambo ambayo yanafanya maajabu. Ukija leo ukaanza ukatengeneza mradi ambao haukuwahi kuonekana chini ya jua, kila mmoja atakuwa anakuogopa. Utakuwa unaogopa na wanadamu. Wanadamu wataanza kusema kitu gani? Umekuwa tishio. Lakini nyuma yake imekuja kwa mafundisho. Mafundisho yaliyovuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndio inaleta matokeo ya mambo ya kiungu kwenye maisha tunayoishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kuna mtu ananisikia anachokisema? Daudi anainuka kumfuata Goliath, sura ile ya 17 tuliyosoma. Daudi alifundishwa na nani kusema maneno haya yote? Wewe uliyemtukana Mungu wa Israel, leo hii. Hiyo ilikuwa ni prophetic, hiyo ilikuwa ni mambo ya kinabii. Alikuwa anatabiri kwa kinywa chake ya kuwa hili jambo nalolisema litakwenda kutokea. Ndio maana nilikuwa nawaambia Jumapili iliyopita ya kuwa kinywa chako kitumie vizuri. Unapotamka hiyo ulichokisema ndivyo kitakwenda kutokea. Ndivyo kitakwenda kutokea. Haleluya. Ndivyo kitakwenda kutokea. Haleluya. Ndivyo itakwenda ku asema wewe uliyetukana jeshi la Bwana Mungu aliye hai, ninakuijia leo. Anasema nitakuua, utaanguka chini, nitakukata kichwa. Alitamka vitu vingi. Ni nani aliyemfundisha mtoto wa miaka 13 haya mambo yote? Mchukue mtoto mwenye miaka 13 kama anaweza kuwa loaded kiasi hiki. Haleluya. Lakini nyuma ya Daudi kulikuwa kuna kitu cha ziada, the Spirit of God. Haleluya. Aliyekwenda juu yake kwa nguvu wakati akipakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samuel. Na huyo ndiye aliyetoa haya mafundisho yote. Anampa lugha hata ya kuingia kwenye vita. Namna gani ukashinde vita, namna gani ukapambane. Anakupa training. Kuna namna anakwambia mambo yatakayoweza kukusaidia uvuke uende upande wa pili. Lessons, mafundisho yasiyokuwa ya kawaida. Mtumishi wa Mungu mmoja alivamiwa, alipovamiwa na majambazi, kumbe hoteli yote ilikuwa imekwisha tekwa, imeshatekwa yote, hakuwa anajua. Nafikiri niwahi kusimulia mfano huu tena. Yule ndugu akawa surprise tena, alikuwa amekaa chumbani kwake, yuko kifua wazi, alikuwa anaomba. Jamaa akagonga mlango, akaona afungui, akafungua. Alipofungua wakaingia kundi la watu wana mabunduki. Wakawauliza, vipi, kulikoni, kuna shida gani? Akasema, hapana, tunakuhitaji, vaa shati, tunataka kwenda na wewe. Akasema hamna shida. Akaenda akavaa shati, akatoka nao. Alipotoka akagundua kwenye corridor zote mpaka kule reception pameshatekwa, watu wote wanaosimamia hoteli wamekamatwa, wamefungiwa kwenye chumba.
Wanaosimamia hoteli wakati huo walikuwa ni hao majambazi, wako na silaha kali. Akachukuliwa akaingizwa kwenye magari nje, alikuwa magari yamepanga msululu. Akaingizwa kwenye gari moja, akakalishwa katikati, kila kona ni mabunduki tu yamemwelekea. Basi katulia, ametulia, hana wasiwasi. Wameenda, wameenda. Baadaye yule bosi wa kikosi akasema hapana, si kitu cha kawaida. Tumekuchukua na hatujakupa maelekezo mengi, lakini umekaa kwenye gari umetulia sana, uko na utulivu wa hali ya juu, tunashindwa kuelewa wewe ni mtu wa namna gani. Hatujawahi kuona namna gani, kwa sababu unaona mabunduki unajua kuna kitu kibaya kinaenda kutokea, lakini umetulia. Akasema hapana, nimeambiwa mnanihitaji, mnataka kwenda na mimi. Kwa nini niwe na wasiwasi na nyinyi binadamu wenzangu? Akasema lakini huoni bunduki? Akasema nimeziona, sijawahi kuziona mara ya kwanza, nimeziona mara nyingi tu. Nimeziona mara nyingi tu, sio kitu kipya kwangu. Kwa hiyo huoni kama tunakwenda kukua? Sikujua hayo yote, lakini kama kuna hilo hamna shida. Kama ndio saa yangu imefika, hakuna shida. Hakuna shida. Jamaa amekaa ametulia. Ametulia. Mara ghafla Roho Mtakatifu akaingia katikati. Supernatural. Hallelujah. Kaanza kumpa shule. Akamwambia huyu mke wake na huyu jamaa yuko mimba, na mimba inasumbua sana. Mwambie. Akamwambia naona mtu ana mimba, alafu mimba hii inaonekana ni mapacha, na hawa mapacha wanasumbua sana kwenye lile tumbo, wanahangaika. Nasikia jina lake, anatajwa na jina la yule mke wa yule jamaa. Nasikia jina lake, jina lake anaitwa fulani. Hey, simamisheni magari, simamisheni. Wewe umemjuaje mke wangu? Simama, hem, simameni. Wewe simama. Hem, tushuke kwanza. Jamaa akapanic. Holy Ghost, hallelujah. Hey, hallelujah. Holy Spirit, hallelujah. Supernatural. Amen. Roho Mtakatifu akiwa loaded ndani yako kuna vitu vinatokea tu. Uhitaji kupanic. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananisikia ninachokisema? Adui zako kazi wanayo msimu huu katika jina la Yesu. Kila njia ya kushughulika nayo utakuwa nao katika jina la Yesu. Kila njia ya kudili nayo nao utakuwa nayo katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kuhimili tena katika jina la Yesu, kwa kuwa Roho Mtakatifu atakuvuvia na ufahamu usiokuwa kawaida. Anasema shuka, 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 shuka. Simama. Wewe ni nani? Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Hey, hatukuwa tumeambiwa kama ni mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa mchungaji so and so. Ha! Ha! Aise. Akasema kwani vipi? Akasema aliyetutuma ni mchungaji, lakini hakutuambia kuwa wewe ni mchungaji. Umeona wachungaji walivyo na fitna? Yaani ni mchungaji katuma kwenda kuua mchungaji mwenzao. Kisa jamani tishio, anakata vichwa mapepo huko mtaani. Sasa anakata na vile virungu vyao vile, si wengine wanatumia madawa kufanya kazi. Ndio nawaonyaga kila siku, acheni kuwa mnazunguka zunguka kwenye mitaa huko. Bwana asifiwe. Jamaa sasa wamekasirika, wanataka kuua. Wameona ile maombi madhabahu zao za giza, mbinu mbinu zile zimeshindwa zile vita. Wamesema hapa tunatuma bunduki. Haleluya. Roho Mtakatifu naye tayari kashachomoza kunyamazisha hiyo vita. Kuna mtu ananisikia anachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Nini kikatokea? Akasema mimi ni mchungaji. Hey! Bosi akasema, hey, vipi mbona unasema hey? Akasema kwanza umejuaje hivi vitu vyote? Unanifahamu? Akasema sikujui. Ndio nakuona kwa mara ya kwanza. Nilikuwa nasikia sauti inanisemesha ndani yangu ya Roho wa Bwana ikinieleza kuhusiana na hizo taarifa. Nikaanza kuzisema, sikuwa najua nini, kumbe ni mke wako. Akasema sasa tunafanyaje? Akasema tutaona namna gani tumsaidie, haina shida. Sasa inakuwaje? Akasema mimi nakusikilizeni nyinyi tu ndio mmenileta huku. Oh, hallelujah. Akasema mama yake mzazi na chinja chinja, kiongozi wa chinja chinja, alishamzuia siku nyingi, alishatangulia mbele ya haki. Akamwambia ninakufa, ninajua una roho ngumu sana wewe, huwa unaua hata watu, nina habari hizo, sijakukamata, lakini nimesikia watu wanasema huwa unachukua pesa kwa nguvu unaua. Ninazo taarifa, sijakuona, sikuhukumu vibaya, lakini haya ni maneno yangu. Usije ukaua mtumishi wa Mungu, utaingia kwenye shida sana. Kama ndio unapenda kuua, endelea kuua, lakini usiue mtumishi wa Mungu. Anasema haya maneno yamenirudia leo, wewe ni mtumishi wa Mungu, siwezi kukuua. Wakampandisha kwenye gari, wakamrudisha hotelini, na akamsaidia yule mwanamama mwenye mimba aliyekuwa anasumbua. Roho Mtakatifu ni mzuri, sio mzuri? Geukie jirani yako mwambie Roho Mtakatifu ni mzuri. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri. Haleluya. Nasema Roho Mtakatifu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3. Huachilia nguvu ya kutuponya magonjwa yote tunayoyapata.
Roho Mtakatifu huachilia nguvu ya kutuponya magonjwa yote yanayotupata. Magonjwa yote yanayotupata. Roho Mtakatifu huachilia nguvu ya kutuponya magonjwa yote yanayotupata. Yanayotupata. Son of David. Jesus. Marababasika. Hallelujah. Magonjwa yote. Kwa hiyo uponyaji wa magonjwa yote binadamu anayokutana nayo yanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ziwe mahali pake, ndio huyo mtu aweze kupona. Zikiwa hazijawa activated, hazijaachiliwa, uponyaji unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ili uweze kuponya ugonjwa wa aina yoyote unakutana nao, ni lazima ujue namna gani unaweza ukaenenda na namna. Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 19.
Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ndiyo.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana, mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Haleluya. Yesu alipakwa mafuta huyo. Haleluya. Na Roho Mtakatifu. Mafuta yale juu yake. Kwa hiyo kukawa kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Amemtuma kufanya nini? Ameeleza CV yake. Haleluya. Kuwaganga walio na nini, kuwaponya vipofu, kuwafungua. Ametaja vitu chungu nzima. Haleluya. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Maana yake ni kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa kwa namna ya, kwa kipimo kisichoweza kuelezeka juu ya maisha ya Yesu Kristo. Na ndio maana tunaona miujiza isiyokuwa ya kawaida iliyokuwa inafanyika. Soma mstari wa 36 hadi 40. 36 hadi 40.
Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uweza na nguvu, nao hutoka.
Anawaamuru pepo wachafu kwa nguvu na uweza. Maana kulikuwa kuna kitu, kuna nguvu. Bwana asifiwe. Anazungumza na mapepo mpaka watu wanakuwa wanastaajabu. Anasema ndani ya Yesu kulikuwa kuna nguvu, uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zilizokuwa zinafanya pepo akisikia tuache, wanaondoka. Watu wanakuwa wazima. Endelea.
Mstari wa 37. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe umwana wa Mungu.
Haleluya. Biblia inasema habari za Yesu zikafanyaje? Zikaenea. Nguvu za Roho Mtakatifu. Watu kutoka mpaka vijiji vya karibu walikuwa wanawaleta watu wenye shida, wenye magonjwa, anaweka mikono, magonjwa yanatoweka. Nguvu ya Roho Mtakatifu inasababisha supernatural. Magonjwa yanatawanyika kwenye mwili wa mtu. Hakuna namna ya kumpeleka hospitali nini, pa, chu, ugonjwa unaishia. Haleluya. Ugonjwa unafanya nini? Unatoweka. Habari zake zikaenea. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Habari za Yesu Mwanazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema ya kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Power. Hey, hallelujah. Power. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Tunaona mitume wameambiwa wakasubiri. Wafanyeje? Wakasubiri wapate nguvu. Haleluya. Watajazwa na nguvu Ndipo wawe mashahidi wa Yesu mpaka mwisho wa dunia. Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4, nguvu zinashuka za Roho Mtakatifu. Wanajawa na nguvu kwa namna ambayo huwezi kuelezea, mpaka watu kutoka kila kona walikimbilia kwenda eneo lile kufuatilia ni nini kinaendelea. Biblia inasema baada ya hapo maajabu yanaanza kutokea. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5 tunakutana na mtu ambaye toka tumboni mwa mama yake hakuwahi kutembea, alikuwa mlemavu. Anakaa kwenye mlango wa hekalu uliokuwa unaitwa nini? Mzuri. Bwana asifiwe. Petro na Yohana walikuwa wanakwenda hekaluni kwenye ibada kama kawaida. Yule ndugu alikuwa anapenda kuomba ili apate msaada. Akiwa pale wakiwa kwenye lango, mara ghafla wanaombwa nao watoe msaada. Wakamwambia, sisi hatuna kitu ndugu yangu, tulishajazwa petroli sisi, nguvu tayari tunazo. Haleluya. Hatuna kitu kingine chochote cha kukupa, tulicho nacho ndio tutakupa. Kwa jina la Yesu nyanyuka uondoke. Haleluya. Kwa jina la Yesu nyanyuka. Haleluya. Nguvu za Roho Mtakatifu zikawa activated. Pa! Yule mtu akainuka. Vifundo vya miguu vyake vikakaa sawa sawa, akatembea. Na habari hii ilileta tishio, maana hata viongozi wale wa eneo lile wa nchi walianza kusema tuwazuie, waliwaita wawazuie. Lakini mwenye hekima mmoja, mwanasheria mmoja akawaambia, alikuwa anaitwa nani yule mwanasheria? Gamaliel, akawaambia ya kuwa msivuruge, hamwezi kupinga. Huyu ndugu toka tumboni mwa mama yake alikuwa ni kilema na sasa hivi anatembea. Mnapingaje hilo jambo? Pingeni. Hamwezi kupinga hili jambo. Mkipinga kila mtu atawashangaa. Labda muwaite, mtumie hekima, muambie msiendelee kulizungumza hilo jina. Lakini kukataa kuwa waende wakaseme huu muujiza sio kweli, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini ninachojaribu kusema? Nguvu za Roho Mtakatifu. Na ufunguo mmoja wa kuactivate, kuzilipua nguvu za Roho Mtakatifu ni kulitumia jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, simama uondoke. Lilipotamkwa zile nguvu zikaachiliwa, sababu ndio ofisi husika. Jamaa akanyanyuka, jamaa anatembea, anatoa shuhuda ya kuwa Mungu anatenda mambo ya ajabu. Haleluya. Kuna mtu ananisikia anachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 alafu wa 15 hadi wa 16. Haraka kidogo.
5:12 inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimisha walioamini.
12 na 15 na 16.
Mstari wa 15. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kimvuli chake kimwangukie mmojawapo wao. 16. Nayo makutano ya watu wa Injili ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Bwana Yesu asifiwe. Hali ilikuwa sio ya kawaida. Mambo ya kiungu yasiyo ya kuwa ya kawaida yaliendelea kutokea kwenye kanisa kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizokuwa zimewavaa hawa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kuwa watu waliponywa. Ilikuwa inafikia saa hata Petro akipita wanasubiri kivuli chake tu. Haleluya. Kivuli chake. Haleluya. Kivuli. Katika siku zangu za kuishi niliona tu katika watumishi wachache niliona, sijui kama kuna mwingine, lakini niliyemuona halisi kabisa mmoja alikuwa ni TB Joshua. Kuna siku walipangwa watu wana vilema, akapita, kivuli chake ndio kilikuwa kinapita, watu wanasimama. Haleluya. Ube Tenjo alikuwa anaelezea siku moja walikwenda kule akakuta, maana yake ninajaribu kuambia kwamba kama ilitokea inaweza ikaendelea kutokea. Ndicho ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ube Tenjo alikuwa anaelezea walivyoenda wakati fulani kule, alipofika mtumishi wa Mungu akawaita watu, alikuwa anaomba, akasimama namna hii, watu wanaponywa wanafunguliwa. Alafu alivyosimama kivuli chake kilikuwa kinaonekana kule, anambia kamera yake vizuri, kikaonekana upande huo. Watu wanawekwa wanapona. Baada ya hapo akamwambia angalieni kinachotokea, akaondoka. Kile kivuli kikabaki. Supernatural ni halisi. Bwana asifiwe. Inategemea wewe umeamua kwenda kwa kiwango kipi. Haleluya. Kuna mtu ananisikia?
Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. It is possible. Inawezekana. Nilikutana na mtu mmoja anaumwa shida ya binti mmoja anaumwa shida ya kifua, asthma. Juzi wakati nilikuwa nafanya seminar mahali fulani. Sasa mama yake anasema shule imekwama, imebidi wamrudishe. Yuko nyumbani kwa muda mrefu sasa na hapumui kabisa vizuri. Wakawa wanasema sasa tunafanyaje mtumishi? Tumesikia unasema hapa wewe katika maelezo, unajua utumishi zingine unakamatwa. So unaona hivi ninavyoeleza hivi. Wanasema tumesikia unaeleza kwamba unaombeaga watu wanapona, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa tumekuja ndugu yangu ufanye kitu. Maana hali ni tete, shule imesimama huyu mtoto. Na sio kwamba tumekosa hela za anasoma shule gharama sana. Anasoma shule zile the best hapa mjini. Nikasema basi mlete, mlete. Wakamleta, nikasema si mimi ninayeponya, anayeponya ni Mungu. Roho Mtakatifu atafanya mambo yake muda si mrefu. Nikambandikia mikono, nikamuita Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka pale. Ile asthma ikakata. Akaanza kusema, akasema nasikia vizuri, nasikia vizuri. Akaanza kupumua vizuri. Akatoka pale, nikamwambia kesho kesho mrudisheni shule. Msikae naye nyumbani. Wakamrudisha shule. Mpaka ninavyozungumza yuko shuleni, ni mzima. Wanaandika message mpaka hawamalizi. Bwana asifiwe. Nini najaribu kusema? Nguvu za Roho Mtakatifu ziko kazini. Na Roho Mtakatifu hayuko mbali, yuko ndani yako. Haleluya. Wala hayuko mbali, sio tu unamuita kutoka wapi? Yuko ndani yako. Changamoto ulionayo wewe huwa unamuuguza. Haleluya. Hauna mahusiano naye mazuri. Ndio nilikuwa nawajibu wanangu juzi. Huna mahusiano. Dhambi ni kitu chako cha kwanza. Ukiambiwa tu kitu kusema uongo, yani kitu cha kawaida, alafu hata ushtuki. Mahusiano yako na Roho Mtakatifu yamekauka. Ndio maana hata ungeomba vipi hawezi kufanya chochote. Alishaona huo unamdharau. Yuko pale katulia. Sio mjeuri, sio mbabe. Anasubiri mtu mwenye moyo mwelekevu, moyo ulio tayari kufuata zile kanuni zake. Ndio atafanya kazi naye. Lakini uko mwepesi tu, ujanja janja janja janja, yani vitu vieleweki. Unachanganya karata safi na karata chafu. Alafu nataka eti supernatural zitokee, zitokee ngo. Supernatural zinatokea na watu wanatembea kwenye njia inaeleweka. Kuna mtu ananisikia? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mhudumu mmoja, nishawasimulia tena nafikiri. Mhudumu mmoja wa aliyekuwa amefanya kazi na Benny Hinn kwa muda mrefu, tangu Benny Hinn akiwa kijana mdogo. Mke wake ni mlemavu. Benny Hinn alijaribu kumuomba Mungu amsaidie ili aweze kupona, lakini huyo mtu hakuwahi kupona. Pamoja na kuwa Benny Hinn amekuwa akitumika kwenye miujiza na kuwafungua watu kwenye mataifa mengi kwa miaka mingi sana. Zaidi ya miaka 40 na nafikiri hata 50 imeshafika. For many years, watu waliotangulia kufanya kazi ya Mungu kwenye eneo la miujiza. Hallelujah. Sasa siku moja akakutana na Chris Oyakhilome, Pastor Chris Oyakhilome. Wamekuwa na urafiki katika miaka ya karibuni. Wakiwa Marekani wanaendesha gari, akasikia ndani yake akamwambia, Pastor Chris, hey. Anasema bana, kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ametumika na mimi kwa muda mrefu, mke wake ni mlemavu. We have been praying and praying, lakini naamini Mungu anakutumia. Unaweza kufanya kitu. Tunaweza tukaenda. Akamwambia hamna shida, tunaweza tukaenda. Wakaenda, endesha gari mpaka kwenye nyumba ya yule ndugu, akafika karibu na nini na nini. Akasema mama mwenyewe ni huyu hapa, yuko kwenye wheelchair. Akamuita mama yule. Sio hata kama miaka miwili nafikiri imepita. Akamuita yule mama, akamsemesha, akamuuliza mama, vipi unaendeleaje? Niko safi. Hongera kwa kumtumikia Mungu. Ah, asante. Unataka kutembea? Akamwambia ndio. Hamna shida. Katika jina la Yesu Kristo, tembea. Yule mama akanyanyuka kwenye kile kiti, akatembea. Simple. Hallelujah. Power. Bwana asifiwe. Kanyanyuka akatembea. Benny Hinn alipiga kelele mpaka kila siku akiongea anairudia. Piga kelele akasema oh yes. Maana yake ni nini? Nguvu za Roho Mtakatifu ni halisi na zinafanya maajabu. Naona Mungu akikufanyia maajabu. Nasema ule ugonjwa ulioatamia mwili wako unakauka sasa katika jina la Yesu. Nasema unakauka sasa katika jina la Yesu. Nasema huyo pepo aliyeshikilia huo mwili wako unaumwa kila wakati, anatoweka sasa kwa jina la Yesu. Nasema unapokea uzima na afya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunawezaje kusababisha Roho Mtakatifu afanye mambo ya kiungu kwenye maisha yetu? Nataka niseme kitu kimoja tu.
ili tuingie kwenye kusifu. Kitu kimoja tu lazima tujue, kwa sababu tunaposema Roho Mtakatifu nguvu na nini, sasa tunafanyaje? How do we activate the Holy Ghost? Tunasababishaje ili aweze kufanya vitu? Ni vitu gani vinaweza kumfanya ndio afanye haya mambo ninayozungumza? The supernatural, vitu vya kiungu vifanyike kwenye maisha yetu. Moja ambayo tutazungumza peke yake leo, kwa kufunga na kuomba, kwa kufunga na kuomba, kwa kufunga na kuomba ndipo tuna accumulate, tunamchochea Roho Mtakatifu aachilie nguvu nyingi juu ya maisha yetu kwa kufunga na kuomba. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nataka nisome kwa haraka mwenyewe, ngoja tuone kama tutapokezana. Mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Ametoka kubatizwa, Roho Mtakatifu alikuja kwa mfano wa hua, njiwa. Bwana asifiwe. Baada ya hapo akawa amejazwa nguvu. Mnanipata vizuri? Nguvu zilikuja juu yake. Lakini hizo nguvu sasa zinatakiwa zikachochewe zifanye kazi. Akachukuliwa kupelekwa nyikani siku 40 za kufunga na kuomba. Nguvu zimeshakuja, ni kama sukari unavyoimwaga juu ya ukaiweka ndani ya glasi, vup, ikaingia mle ndani. Haiwezi kuleta ladha sana mpaka tuanze kuendelea kuiweka sawa, tukoroge ile kitu ikae, ilete ladha kwenye maisha yote. Bwana akachukuliwa Yesu akapelekwa nyikani siku 40 kwa ajili ya kufunga na kuomba. Mmenipata vizuri? Mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zake zikaenea. Alipotoka Jordan, alirudi, akarudi akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu zilizokuwa za kawaida. Habari zikaanza kuenea ya kuwa kuna mtu asiyekuwa wa kawaida ametokea kutokea Galilaya, ametokea, anafanya vitu vya ajabu. Anasema, Bartimayo, vipi? Nataka kuona. Chukua macho. Bartimayo anaona. Nani akasema amekufa siku ngapi? Siku 4. Lazaro, njoo nje. Jamaa anakuja na vitambaa vyake, huyu hapa. Anasema habari zikaanza kuenea kutoka mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa pili na nchi zilizokuwa zinafuata, ya kuwa yuko Yesu wa kabila la Simba wa Yuda aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, amekuja kufanya miujiza na maajabu. Ametoka kwenye nyika, ametoka nyikani. Alikuwa amejitenga katika namna ya kulitafuta jina la Bwana wa majeshi, akitafuta nguvu za kwenda kwenye kazi aliyokuwa ameitiwa. Kuna mtu ananisikia anachokisema? Jesus, Jesus, hallelujah. Mstari wa 16 na wa 19, mstari wa 16 hadi wa 19. My God. Oh Jesus, Jesus. Tulisoma haya maandiko. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia akawaeleza kuhusiana na nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yake. Tulisoma haya maandiko awali, sitaki kurudia kwa sababu ya muda. Na aliposoma kile kitabu akaambia nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yangu, nimejazwa, amenipaka mafuta kuhubiri. Watu wakaleta wagonjwa na wenye shida. Mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Taarifa zikawafikia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 38 na wa 40, tulisoma huu mstari tena, lakini for the purpose ya mafundisho turudie. 38 hadi 40. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simeoni. Kulikuwa kuna mtu anaumwa, ana homa, akamsemesha tu, ile homa ikatoweka. Bwana asifiwe. Supernatural. Hallelujah. Homa ikafanya nini? Ikatoweka. Oh Jesus. Akasimama karibu naye akanena, homa ikamwachia. Najua alipokuwa Na wote waliokuwa na magonjwa, mstari wa 40, na maradhi mbalimbali waliletwa kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo walikuwa wanapiga kelele. Bwana asifiwe. Pepo walikuwa wanapiga kelele. Siri ilikuwa ni nini? Mlima. Alikwenda nyikani siku 40 kufunga na kuomba, akazichochea zile nguvu. Bwana asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu zikawa nyingi sana juu yake. Oh man. Aliporudi habari zikaenea. Unataka uone maajabu ya kiungu kupitia Roho Mtakatifu, unataka kuona supernatural, inabidi uwe na ratiba zinazoeleweka za kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ratiba zinazoeleweka za kukaa na Mungu ili uchote nguvu kutoka kwake. Kuna mtu ananisikia? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Hii sura naamini mnaijua, ni ile walivyojulishwa mstari wa 8 kuwa wangoje Roho Mtakatifu atakuja juu yao. Katika kungoja kwao walikuwa wanafanya nini? Wakisubiri nini kilikuwa kinafanya? Mstari wa 14 unasema Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja na wanawake na Mariamu na mama yake Yesu na ndugu zake. Walikuwa wanangoja ile kitu wameambiwa na Roho kwamba Roho Mtakatifu atakuja, but they are waiting was in fasting and prayers. Walikuwa katika kumtafuta Mungu, walikuwa katika kuomba. Sura ya pili, mbingu zikafunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu vilivyoahidiwa vile huwa havijagi mkononi kiurahisi. Unaweza ukapewa unabii hapa, lakini wewe unabii unaweza usitimie kwa sababu wewe huendi kuomba na kusababisha kuchochea ili uje kwenye mikono yako. Hata Yesu alitabiriwa atazaliwa, lakini ilimchukua nabii mwanamke Ana kuomba. Mnakumbuka? Haleluya. Mpaka Yesu akafanya nini? Sasa imeshatabiriwa itatokea tu. Hapana, unatakiwa uwajibike. Wameambiwa na Yesu, nendeni mkasubiri, msiondoke, atakuja juu yenu. Lakini jamaa wanazijua kanuni kwa sababu walikaa na Yesu wakajua, wakawa wanachochea kwa maombi. Sura ya 14 mstari wa 14 ndio unatuambia kuwa walikuwa katika kuomba. Mstari wa pili, sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4, nguvu zikashuka kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Maandiko yale niliyarudia, niliyasema kwenye ule mlango mzuri. Biblia inasema maajabu yakaanza kutokea. Ndipo session ya kwanza ilipoanza ya maajabu, muujiza usiokuwa wa kawaida ukatokea, yule mtu aliyekuwa na vifundo vikatokea. Lakini siri ilikuwa ni nini? Kuchochea Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu ya wale ndugu. Hawa jamaa walikuwa ni watu walikuwa wanasali. Kanisa la kwanza ni watu walikuwa wanapenda kutafuta Mungu. Watu wa siku hizi hampendi kuomba, hampendi kuomba. Hata maombi ya Jumatano hapa tukisema njoni, kila mtu anasema na dharura. Haleluya. Wengine wanakuja hapa, wako serious, watu wanakuja hapa tunaomba. Wengine wanasema na dharura. Siku dharura zitakapoendelea ndio utajua unamhitaji Mungu zaidi. Haleluya. Zitakapoanza kukuchanganya dharura ndio utajua unamhitaji Mungu sana. Hampendi kuomba wengine, hampendi kabisa. Mnataka vitu vitokee tu. Yaani vitatokea tu kwa jina la Yesu, imani vitatokea tu. Haleluya. Kuna kitu kinatakiwa kichochee. Ndio maana tuna ibada ya Jumatano inaitwa ibada ya uamsho. Bwana asifiwe. Tunakuja kukujaza, tunakuja kujaza nguvu tena. Haleluya. Kujaza nguvu tena kwa siku chache zilizobaki kabla ya siku ya leo, wiki kuisha. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Sura ya 13 ya Matendo ya Mitume mstari wa kwanza hadi wa tatu. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeria, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada ya kufunga, walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Walipokuwa wanafanya ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu huyu hapa. Walipokuwa wanafanya ibada ya Roho Mtakatifu huyu hapa. Haleluya. Walipokuwa wanafanya ibada ya Roho Mtakatifu huyu hapa. Inachukua kufunga na kuomba kuzichochea nguvu za Roho Mtakatifu zije kwako kwa wingi, kwa ajili ya mambo ya kiungu, kwa ajili ya ishara na maajabu, kwa ajili ya kusababisha supernatural kwenye maisha yako. Inachukua kufunga, na mtu anayejiwajibisha kwa kufunga na kuomba ana uhakika wa kutembea kwenye nguvu za Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Nguvu za Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Usiwe Mkristo butu, unakaa mwaka unaenda haujafunga, wiki inaenda haujafunga. Huyo ni Mkristo butu kabisa. Haleluya. Huna nguvu wewe. Haleluya. Unatakiwa kuwa Mkristo uliye na nguvu za kutosha. Na ndio maana unatakiwa kuwa na ratiba zako za kudumu za kufunga. Tunazo za kanisa kukusaidia uendelee kuchochea hiyo hema, hiyo madhabahu ya kuomba iendelee kuweko vizuri. Lakini unaweza ukaendelea kupangilia za kwako binafsi ili kuweza kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia anachokisema? Haleluya. Na hapo ndipo tutakapoona mambo yasiyokuwa ya kawaida. Mambo yasiyokuwa ya kawaida. Mambo yasiyokuwa ya nini? Ya kawaida. Mambo yasiyokuwa ya kawaida ndipo yataanza kutokea. Mambo yasiyokuwa ya kawaida, mambo ya kiungu, supernatural, ndio zitaanza kutokea kwenye kila eneo la maisha. Mtu akiwa loaded na power, hata uwe wapi, watajua tu. Ukikaa sehemu watu wanaanza kusema kuna kitu cha tofauti na wewe. Haleluya. Kwa sababu ya zile nguvu ni nyingi juu yako. Na kuombea kwa Mungu wa majeshi neema ya kufunga na kuomba Ikae juu yako katika jina la Yesu. Wengine hawasemi amina, hawapendi hiyo neema. Na kuombea kwa jina la Bwana wa majeshi, neema ya kufunga na kuomba ikae juu yako katika jina la Yesu. Na ichochea madhabahu ya kufunga na kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu iendelee kuwaka kwenye maisha yako na familia yako sasa na daima milele katika jina la Yesu. Nasema sasa milele na daima katika jina la Yesu. Wewe uwe mtu wa kukaa miguuni pa Bwana. Na hapo ndipo ripoti ya ishara na maajabu supernatural zitakuwa halisi kwenye maisha yako. Hakuna kitu kitakuzuia, hakuna kitu kitakwama kwenye maisha yako. Kila kitu kitakuwa safi na kizuri. Haleluya. Karibuni kwenye mwezi wa Roho Mtakatifu. Si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho Mtakatifu. Naona ukienda juu sana, naona habari zako zikienea tokea mtaani katika jina la Yesu. Naona watu wakikusanyika kwenye nyumba yako wakiuliza una nini wewe, mbona kama kuna jambo sio la kawaida unalo, na utawaambia yuko Mungu kwenye nyumba hii katika jina la Yesu. Naona habari zikienea kila kona ya kuwa Mungu uliyembeba sio wa kawaida katika jina la Yesu. Kama habari zilivyoenea kwa Yesu kutoka mtaa mwingine mpaka nchi zingine, ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Nasema pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nasema nguvu za Roho Mtakatifu ziwe active juu yako katika jina la Yesu. Nasema endelea kumchochea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nasema neema ya kutembea kwenye mambo ya kiungu iendelee juu yako katika jina la Yesu. Nasema ishara na maajabu yasikome juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nasema watu wasikuone tena kama walivyozoea katika jina la Yesu. Nasema wewe unabadilika kuwa mwale wa moto katika jina la Yesu. Nasema hakuna atakaye kuzuia wala atakaye kushinda katika jina la Yesu. Nasema magonjwa yanaponywa yote kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nasema wewe utakuwa kitu kisichokuwa cha kawaida katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unapotoka kwenye ibada hii hakuna atakaye kuzuia katika jina la Yesu. Nasema mapepo yaliyozoea kukuonea hayatakuonea tena katika jina la Yesu. Nasema unatoka utukufu hata utukufu katika jina la Yesu kwenye maeneo yote ya maisha yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nasema mwezi huu habari zitasikika, yuko Mungu kwenye mlima ule. Nasema yuko Mungu kwenye mlima ule. Watu watakuja kwa kuwa wamesikia yuko Mungu kwenye mlima huu. Ishara na maajabu na mambo ya kiungu ambayo hatukuwahi kuyaona tutakutana nayo kwa macho yetu. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Pokea huo uweza katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ni saa ya supernatural. Nenda ukatawale. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Tafadhali watu wa Holy Communion.